Kwa sababu ya muda, mengi yamesemwa na yajua atasemwa. Diblo amekuwa mwendani wangu wa siku nyingi sana. Lakini kwa vile Arocho ametumia dakika zake mbili akanipa angalau moja, nitasema neno moja. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu, tukiwa na shughuli kama hii, labda atakuja mtu wa familia, alafu baada ya dua na maombi aseme kama kuna yeyote anajua kwamba marehemu alikuwa na deni lake amuone, na yeye kama pia anadaiwa ajitokeze aseme. Mimi niweke wazi leo, kabla hajazikwa Diblo, Diblo anakwenda akinidai deni moja, maana nafikiri kabla hajaaga dunia alinipigia simu, niliona ile missed call yake na nilikuwa sijampigia tena, lakini akaaga dunia. Sasa sijajua alikuwa anataka kuniambia nini, lakini yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumuombee, na hii nawaambia ndugu zangu ambao po hapa, tafadhali usitembee na missed call ya mwenzio ikapita siku moja. Poleni sana.
Asante sana Kauleni. Basi nimkaribishe ba mdogo nguvu mpya katika Radio 47 Kaka Zema pia aweze kunena nanyi.
Kwa waombolezaji sote tunasema makiwa. Tuseme makiwa. Tuseme tena makiwa. Mimi naitwa Nguvu Mpya Kaka Zema. Kama alivyosema Arocho, mimi ndo last born kwenye matangazo ya soka pale Radio 47. Na nataka nimuomboleze Diblo kiutofauti kabisa siku hii ya leo, kwa sababu yeye alikuwa shabiki wa Barcelona, lakini nafahamu pia alikuwa mpenzi wa klabu ya Arsenal. Si ni ukweli? Wanapata kona Everton. Dakika zile 6 zilizoongezwa zinakatika. James Garner anaenda kupiga kona. Goalkeeper wa Everton anaisikia sauti ya malaika Erling Haaland inamwambia nenda. Sauti ya Pep Guardiola malaika inamwambia nenda. Anaenda, wanapiga kona, inajibiwa kwa kichwa, anachukua Max Dowman, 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 Dowman! Lala salama, lala salama, lala salama Diblo Kaberia.
Asante sana. Mtatuwia radhi jamani, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuongea. Basi mtatuwia radhi kama tutachukua muda zaidi ya yale ambayo mlitutengea. Basi kwa sasa nimkaribishe JR pia aweze kusema lake.
Asante sana Fred Arocho. Vile umesikia mimi naitwa kama JR Majusho Rotich, rafiki mtangazaji pia wa Diblo. Mara mwisho wakati nilikuwa pale jana kwa ile tukiwasha mshumaa, nilimkumbuka kwa mara mwisho nilifanya naye kombe kule maeneo ya Eldoret, kwa mara mwisho kombe la Jakim ambalo kwamba huwa anafanya kila mwaka. Diblo alikuja kuniambia mazingira hapa Paul Boit ilikuwa pale Turbo. Kaambia kwamba karibu yafanana kile kitu Kangeta. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho mimi kujumuika naye kazini. Hata juzi tumekuwa na kombe lingine kama ile lakini hakuwepo. Mara mwisho alinipigia simu tarehe 1 mwezi wa Aprili, tukaongea mawili matatu, lakini cha mno namkumbuka kama mtangazaji ambaye alikuwa anajua kazi yake. Na nilivyosema hapo jana kwamba Meru au maeneo haya Kangeta imetengeneza kiongozi, imetengeneza jagina katika utangazaji wa mpira. Tumai kwamba popote alipo ama popote alipo kwamba atatarajia kwamba mtu pia mwingine atoke katika maeneo haya kuchukua mahali pake. Najua si rahisi, lakini kupitia kwa yule anampenda pia tumtakie safari njema. Asanteni.
Asante sana. Basi anayefuata ni beki wa kupanda na kushuka katika idhaa ya Citizen. Karibu sana Mwamburi.
Asante sana Rocho. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe tena. Tusalimiane hewani tafadhali. Asante sana. Nafikiri kama alivyotaja Rocho, mimi naitwa Geoffrey Mwamburi, beki wa kupanda na kushuka, mtangazaji wa mpira pale ndani ya Radio Citizen. Na ni masikitiko makubwa sana kuweza kumpoteza Diblo Kaberia Elmago. Nafikiri jambo moja ambalo kwamba wengi hawajui ni kwamba sisi huwa ni wapenzi wa kila mmoja. Licha kwamba mimi ni mtangazaji Radio Citizen, namsikiliza Rocho Radio 47 wakati fulani, namtumia arafa. Diblo nilikuwa nikimsikiliza akiwa Radio Jambo na stesheni ambazo pia amewahi kuzifanyia kazi, kwetu radio, na pia kipindi fulani akiwa Radio Milele. Nilikuwa nikituma message na alikuwa akijibu. Nakumbuka alipokiona message yangu anasema, tulia Rocho, tulia Rocho. Taarifa napokea ni kwamba beki wa kupanda na kushuka yuko kwenye matangazo, lakini alikuwa akisema huyu ni beki anapanda lakini hashuki. Alikuwa anasema anapanda lakini hashuki. Alikuwa anafanya utani, lakini mtangazaji nguli ametulea. Nimeweza kupoteza mentor katika utangazaji wa mpira. Nimejifunza mengi sana nikimsikiliza Diblo Kaberia, na wenzangu mtakubaliana kwamba kila mmoja ana ubora wake wa kipekee. Kimsikiliza Diblo kuna msamiati fulani ambao ananifunza. Kuna takwimu ambayo kidogo ataisema itanilea katika matangazo ya mpira. Kwa hiyo ni mengi ambayo tunaweza kusema, lakini ni makiwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu aiweze kuilaza roho yake mahali pema peponi hadi siku ambayo tutakuwa tunakutana tena. Asanteni.
Asante sana Beki. Kwa sasa tumkaribishe Otundo naye pia atueleze yake.
Amjambo. Kwa jina ni Joseph Otundo ama Otundo Joseph the Super MC. Diblo Kaberia amekuwa rafiki wangu wa karibu sana, manake nimefanya naye matangazo katika nyanja tofauti tofauti humu nchini. Mara ya mwisho nilikuwa naye nikatagusana naye katika uwanja wa Embu wakati tulikuwa tunafanya kombe lake Mheshimiwa Gavana wa Embu Cecily Mbarire. Nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka jana, mwaka 2025, wakati ambapo nilikuwa naye, kanieleza ametoka nyumbani sana akiwa pale Radio Jambo. Kusema kweli ni mengi nimesoma kutoka kwake katika tasnia hii ya utangazaji wa mpira, na kwa familia ama aila yake nasema kwamba makiwa sana, na popote alipo, Diblo mwana wa Kaberia, nasema kwamba tutaonana baadaye. Asanteni na makiwa kwa familia yake mwenda zake. Asante sana.
Basi sasa naruka hadi Radio Maisha ambapo tuko naye hapa Baba Nora aweze kutueleza mambo vipi. Karibu sana Baba Nora.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sauti zinakaa ni kama watu wanyonge? Tunaomboleza ndiyo, sio? Diblo ametutoka na ni wakati wa kusherehekea pia uhai na maisha yake. Ni mtangazaji ambaye tumekaa naye kwa muda mwingi, tumekutana. Diblo ni wakati ambapo wanahabari watakuambia kwamba tunaishi wakati kunapokuwa na jambo, mfano umeitwa kama kuna kiongozi mahali anataka kuwaona, utamwita rafiki yako mwende muone, angalau kama kuna chochote mtaweza kushirikiana. Na Diblo angekuacha, alikuwa anakupigia simu na hakuuliza upo wapi. Ni mtu ambaye alikuwa mwepesi kushirikiana na watu, na Diblo pia hakuwa anakuweka. Iwapo umemkwaza ama umefika mahali, umefika kooni, alikuwa anaamka nawe jumla jumla, alikuwa mwepesi. Na amesema kauleni na deni lake, deni ambalo la missed call. Mimi nilipopata taarifa kwamba ni mgonjwa, nikairisha kumpigia siku mbili. Hiyo siku ya tatu malaika wa kifo akamwai. Nafikiri tujuliane hali, tuzikane tungali hai. Diblo ameacha historia ya wanahabari, utangazaji wa kabumbu, lugha safi, amekuwa akitangamana watu vizuri, na imani kwamba popote atakapozikwa itakuwa ni rotuba kwa wanahabari ambao ni wachanga ambao wanainukia. Tutazidi kuiombea familia, ndugu jamaa na marafiki. Naitwa Steven Mukangai, na watakieni wakati mwema.
na pole kwa familia ya Diblo Kaberia.
Asante sana Baba Nora. Miaka 17 iliyopita Radio Jambo iliweza kuanza shughuli. Shughuli ilianza tarehe 4 Septemba mwaka wa 2008. Na basi kikosi ambacho sasa nakitaja ni kikosi ambacho kiliweza kuibuni radio hii. Nimkaribishe Gregory Mulemi ambaye tulikuwa naye katika kubuni Radio Jambo.
Taarifa kutoka wapi? Tuko wapi hapa? Guatemala. Jina langu ni Greg Mulemi. Nimekuwa Radio Jambo muda mrefu. Saizi niko Sport FM. Lakini huyu mwenzetu nimetoka naye chini, tukafika wapi? Tukafika wapi? Kila mtu anionyeshe tumefika wapi? Tumefika wapi jamaa? Tumefika wapi? Tumefika juu na akapaa. Si ndio? So Diblo, nilikuwa mzalishaji wa vipindi pale Radio Jambo. Mulemi G ndio jina langu. Nikakuja nikawa mtangazaji kama yeye. Mechi yetu ya kwanza mimi kufanya Diblo ilikuwa mechi kati ya Russia na timu ya Harambee Stars. Wangapi wanajua mechi hiyo? Mnaikumbuka? Kama mwikumbuki, timu ya Russia ilitufunga mabao 2-1. Goalkeeper wetu alijitega akaanguka chini na tukajifunga. Kwa hivyo Diblo nimekuwa naye miaka mingi. Umesikia 10 na ngapi? 18, si ndio? Kwa hivyo leo hatujakuja kuomboleza, tumekuja kucelebrate life ya nani? Ya Diblo. Na mimi nafurahia sana nyote ambao mmejitokeza leo. Sijawahi fika eneo hili na nimefurahia kwanza tumefika hapa sote tuko pamoja, si ndio? Lakini lile ambalo linaichipuka kwamba Diblo amewacha sauti ambayo haitakuwa nini? Haitawahi kuwa replaced, si ndio? Na leo mimi niko hapa. Pole sana kwa familia ya Diblo. Najua kwamba mengi yamefanyika the last 2 weeks. Missed calls zilikuwa mingi. Niliongea na Diblo 2 weeks ago on Wednesday. Akaniambia, Greg, utakuja kuniona lini? Nikamwambia, tulia, nitakuja kuona. Sikujua kwamba nitakuja kumuona wapi? Maua. Ni jambo la huzuni sana, lakini kila tunasema kwamba familia poleni sana, lakini sauti ya Diblo lazima ifanye nini? Iendelee, si ndio? Yes, lazima ifanye nini? Sauti ya Diblo lazima ifanye nini? Iendelee, si ndio? Kwa hivyo sote tuseme kwamba Diblo ameenda lakini ako kati yetu, sivyo? Yes, manake sauti haiwezi fanya nini? Haiwezi isha, si ndio? Kwa hivyo pole sana kwa jamii, pole sana kwa Radio Africa na of course wale ambao Diblo amefanya na sisi kazi, tunaomboleza siku ya leo, lakini tunasema kwamba sote tuko pamoja na kisha kwamba Diblo legacy yake inaendelea, si ndio? Kwa hayo mengi naomba kwamba Diblo alaze roho yake pema peponi na si sote tuendelee kufanya nini? Asanteni sana.
Asante sana Greg. Basi katika kikosi hicho ambacho kilianza shughuli, kulikuwa na jamaa sauti nzito, sauti pevu, anaitwa Peter Kirumba.
Watu tuweke mikono pamoja kwa sababu ya Diblo tafadhali. Tuweke mikono pamoja tafadhali. Jambo la kwanza ambalo nitasema ni kwamba jana mida ya saa 7 dakika 27 masaa ya Afrika Mashariki nilibeba jeneza hivi